Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje?
We are going to Kakamega.
Kakamega, the heart of Mulembe Nation, tomorrow hosts the Linda Mwananchi tour led by Edwin Sifuna. But here is the problem. According to intelligence reports, there are rumors of plans to stop it. Allegations of state-sponsored goons, secret meetings, and a high-stakes plot to ensure the Linda Mwananchi tour fails.
Cheki, kama we ni goon na unaenda Kakamega, tafadhali usiende. Watu wa Kakamega wamesema wakikuma kama we ni goon, hautatoka Kakamega.
The fuse was lit by Embakasi East MP Babu Owino. In a blistering address, Babu claimed that Interior PS Raymond Omolo is the man behind a strategy to deploy goons to disrupt the Kakamega rally. He is the puppet master behind the efforts to derail the rally.
And Raymond, as we speak, you are organizing goons being transported from Kisumu. From tomorrow will be transported from Kisumu all the way to Kakamega to bring violence, to hurt other Kenyans.
He alleges his own brother-in-law, Geoffrey Ajiki, was abducted by DCI officers just yesterday, a move he ties directly to intimidation tactics ahead of tomorrow's event.
Around 4 p.m., my brother-in-law, Geoffrey Ajiki, called me and told me that he was arrested by 6 DCI officers. And he told me that he was being brought here at Nairobi Area Police Headquarters. I am here at the moment. We've not found him.
Babu's message to the PS was clear. You cannot stop us. Even if you bring goons, this rally is bigger than you. Babu wrote in a video message, warning that no amount of arrests or goons could stop the momentum.
I want to challenge you. I want you to come to Kakamega yourself. We see if you will still be Raymond Omolo. And my brother, you cannot intimidate us. Bosi yako mwenyewe hatuwezi. Wewe utatuwezaje? The other day you organized goons who vandalized our PA system at Kitengela. You are paying them 1,000, 2,000 Kenya shillings. And I want to tell you that we will not stop until we reach our destination. Thank you.
But the threat is not just coming from Nairobi. Inside Kakamega, Governor Fernandes Barasa has made his stance known, and it's a cold one. Barasa, along with Deputy Governor Ayub Savula, has issued stark warnings to Nairobi Senator Edwin Sifuna. The governor has publicly distanced himself from the tour, hinting that the ground might not be as welcoming as Sifuna hopes.
Lakini kuna ule gavana wa pale Kakamega anasema jaribu mkutano ifanyike hapa, tutaki mkutano huku, tutaki. Hey.
But Kakamega's residents aren't backing down. Boda boda operators, the unsung heroes of Kenya's streets, have vowed to deal with the goons.
Tunakaribisha mtoto wetu Edwin Sifuna Jumamosi kuja hapa Kakamega ili afanye mkutano wake wa amani na amalize kwa amani. Tunaomba yule mtu ambaye amesimamia hiyo mpango atafute sisi bodaboda viongozi, tukae atupe mpango ni wapi tutaanzia na ni wapi tunapeleka huyo mheshimiwa ili afanye nini, aendeshe mkutano wake, na sisi wenyewe tutakuwa tu security. Asumbukani ya kwamba anaenda kuchukua askari. Sisi wenyewe tutajitolea kuwa security ya kuchunga mtoto wetu ili afanye mkutano kwa njia ya amani, tena amalize kwa njia ya amani. Kwa hivyo Sifuna, karibu Ingo ili uweze kuambia watu jambo ambalo uko nalo, sisi tuko nyuma yako kama bodaboda wa Kakamega. Yale ambayo ilifanyika Kitengela, kama sisi tulisikia vibaya sana na hata tukashutumu hiyo kitendo, kwa sababu mtu ana uhuru wa kufanya mkutano mahali popote. Huwezi kuzuia mtu kufanya mkutano. So mtu ana uhuru wa kufanya mkutano mahali popote. Na hiyo tumeshutumu hiyo kitendo, ni kibaya sana. Serikali muangalie hiyo maneno na muweze kuchunga mikutano ya wanasiasa upande wote.
Across social media platforms, the Gen Zs are sending warnings and ready to counter any form of sabotage.
Cheki, kama we ni goon na unaenda Kakamega, tafadhali usiende. Watu wa Kakamega wamesema wakikuma kama we ni goon, hautatoka Kakamega. Wanasema tu wanawangoja jo. Na unajua sasa saa hizi watu wako station tu mahali tu mahali, kuna tu watu wamewekwa tu wako spot magoon. Unaona? Wale majamaa wanasema wanangoja wa magoon wakuje. Wanataka kujua kama magoon watakuja milioni 2. Wamesema mkifika Kakamega nyi magoon hamtoki huko. So acheni mimi niwaambie jo. Jua wale watu wa Kakamega wanataka mkutano ikuwe safi.
Wanataka mkutano ikuwe mwecheche. Lakini wanangoja tu mtu mmoja anakuja kuharibu mkutano tu mmoja. Usitake jua.
Acha niongeleshe watu wa Kakamega mara ya mwisho. Nasikia kuna manongwe huko wanajaribu kufungia Sifuna kuja asalimie macousins wake na mabrother zake wenye wako Kakamega. By the way, wacheni wivu. Sio sisi tuliwaambia msipendeke na watu. Sasa muna kusikia vibaya juu upendwi. Nini inakuwa mbaya na hizi manongwe? Sasa juu upendwi, sasa mtu akipendwa na watu hata wenye si wao, sasa inakuuma. It is hurting you. Wewe unapendwa na watu wenyu peke yake. In fact kuna watu wenyu wenye hawakupendi. Sasa Sifuna kupendwa na watu wengine. Sasa unasikia ni nini hizo mnasikia huku? Kama mnanyongwa si tunaweza panga siku ya mazishi. Wacheni kusumbua watu. Hii Kenya si ya nyanya ya mtu na nimeishi kuwaambia hivyo. Hii Kenya ni ya Wakenya wote na we are here to stay by the way. Mimi nitasimama na Sifuna hadi siku ya mwisho yenye nyinyi mnadhani haitakuwa. Manongwe nyinyi.
Wallahi naonea huruma goon yoyote mwenye amekuwa hired kuenda kucause fracas huko Kakamega kwa rally ya Linda Mwananchi, because I'm telling you, utaenda kunyoroshwa. Utanyoroshwa. So kama una plan kuenda, you better make arrangements with your family now kabla uende, because chances za kurudi itakuwa very minimal. Ama ukirudi utarudi in stretches bana. And it's amazing how Luhyas wameshikana. Yani tunasemanga Mulembe Nation haijawahi shikana. Lakini saizi wameshikana because of Edwin Sifuna, because now they believe in a person, they believe in a purpose, they believe in this vision that at least wako na mtu sasa there's a possibility ya kuwa preso. As in, it's just beautiful to see these scenes. And as in, tunajua hiyo rally itakuwa bigger than ile ya Kitengela. And I'm sure zile conversations zinakuwa state of saizi. Niko sure Mudavadi na Wetangula saizi wanaulizwa maswali very difficult. Ruto anauliza, nyinyi si ndio mnasemanga you're the kingpins of the Luhya nation? What is happening now? Who is this young man? Who is this young man? Yeah? Can you fix this? Oh, so hawalali. Hawalali.
Watu wa Kakamega, Sifuna na timu yake ya kina Babu, mjue Sifuna ni sisi na sisi ndio Sifuna. Sawa? Wanakuja na ujue hao ni viongozi wetu. Mchunge hao viongozi wetu kabisa. Whatever it takes, make sure that guy and the team they are okay. Sawa? Msikubali mtu yeyote. Ujue Kakamega ni ushago. So pia government tunataka mtu akienda ushago mumpatie nafasi mzuri aende asalimie watu wa ushago. Pamoja hadi hapo. Wacheni Sifuna aende asalimie watu wa ushago na apeleke kina Babu waone kwao. Sawa? Nyinyi watu wa Kakamega mkumbuke pia kuna watu wenyu Nairobi na tunawachunga. So pia nyinyi mtuchungie Sifuna huko Kakamega. Sawa? Sifuna na timu yako ya kina Babu, nyinyi mjue ndio viongozi wetu wa kesho. Saa hii tunajua kwa nini baba aliwaaminia nyinyi na si Manongwe.
Kama unavyojua sina mambo mengi ya kusema, lakini mi nasikia niko happy. Kuna mkutano inafaa ifanyike pale pande ya Kakamega on Saturday. Na nani anaifanya? I am Sifuna. I am Sifuna anapeleka, anarudi home pale pande ya Kakamega. Lakini kuna ule gavana wa pale Kakamega anasema jaribu hii mkutano ifanyike hapa, tutaki mkutano huku, tutaki. Hey! Watu wa bodaboda pale pande ya Kakamega nao wamejitokeza wakasema jaribu mtu akuje kudisrupt mkutano ya I am Sifuna. Jaribu mtu akuje kudisrupt. Mpaka Natembeya amesema atatokelezea kwa hiyo mkutano. It is going to be big. It's going to be great. Jaribu watu wa bodaboda, jaribu mtu gunzi. Gunzi yoyote amelipwa kuja kutaka kuharibu maandamano, kuharibu mkutano ya Sifuna on Saturday. Tafadhali anza kuandika will. Anza kuandika will, kwa sababu watu wa bodaboda wamejitokeza wakasema mtu yoyote akitumwa kudisrupt atatoka hapo akiwa maiti. Atatoka hapo akiwa mfu. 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 Na si tafadhali. So kama wewe ni gunzi na umetumwa ati kwenda kudisrupt hiyo mkutano Saturday, jaribu kula tu hiyo pesa na uende tu useme tu I am Sifuna. Usijaribu disrupt. Uwi, watu wa bodaboda wamejitokeza. Watu wa bodaboda wamesema wanasimama gangari na I am Sifuna. Alafu wewe umetumwa hapo kwenda kudisrupt mkutano. Tafadhali. Tafadhali, musiharibu. Usijaribu kutuma kuharibu mkutano. Juu utatoka hapo ukiwa mfu. Utatoka hapo ukiwa mfu. Mfu.
Anyway, ni hao tu kwa sasa. Bye.